Mulembe, mulembe khandi muli moyo. Asante sana. Nimealikwa hapa na mbunge wenu. Mkinyamaza mtanisikia, nikiongea mnaongea, hatutasikizana. Nimealikwa hapa na mbunge wenu, rafiki yangu wakili Charles Gumini Gimose. Yeye ni rafiki yangu wa miaka mingi, tulisoma na yeye chuo kikuu cha Nairobi, alikuwa nyuma yangu, na tumetembea safari ya kisheria, ya kisiasa pamoja. Aliponiambia anachangia pesa vijana wa boda, nikasema siwezi kosa. Hii ni function yangu ya tatu kutoka asubuhi. Nilianzia Nairobi, nimekuwa Kanduyi, Bungoma, nimekuja hapa naelekea Matungu kuzunguka kuonana na watu wetu mundu kumundu, mundu mundu, na kuwarai watu wetu, kwa sababu hii kiwanja ya Hamisi tumekuwa hapa mara mingi sana kwa mikutano ya maendeleo, mikutano ya siasa, na tunakuja hapa na message kubwa ya kuambia jamii yetu mnaokaa hapa na marafiki zetu ambao wako hapa kihalali kufanya biashara, tumeoana, tunakaa pamoja, kwamba nchi yetu ya Kenya inahitaji umoja, inahitaji kupigana na ukabila, inahitaji kupigana na lugha ya matusi kisiasa, kwa sababu kuna watu akisimama kwa jukwaa kazi yake ni kutusi watu. Leo tunakuja kuambia kama jamii za region hii yetu kwamba hii safari ya uongozi lazima tujue tunatoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi, na lazima tujue kwa miaka mingi 2013 mimi nilizunguka hapa sana na Raila Odinga tukiwa tunaitwa CORD. Tukarudi hapa 2017 tumeungana na Raila na Musalia tunaitwa NASA, tukinasa watu. Tukarudi 2022 tukemuungana na Rais Ruto tukiwa na Musalia, tukasukuma gurudumu, tukasema kama jirani wa bahari ni mzuri, hata jirani wa mlimani ni mzuri. Mkatusikiza, mkapigia Rais Ruto kura, akawa serikali yetu, rais wetu. Hapa kura zilikuwa kidogo chini kidogo, Kakamega alikuwa chini kidogo, huko Bungoma tuligonga 70.5%. Na nimekuja hapa kuambia ndugu zetu, kama region lazima tutembee pamoja kisiasa. Na nimezunguka Kenya mzima, wale mna runinga mnaniona, wale mna radio mnanisikiza, wale mna smartphones mnaona kwa mitandao. Mombasa naenda, Northeastern naenda, Turkana naenda, kila mahali. Kwa nini tunatembea? Ili kuambia watu wetu nchi yetu lazima iungane, nchi yetu lazima iwe na umoja. Hata tukibishana kisiasa, tukimaliza lazima tuendelee kujenga nchi yetu. Rais Ruto amekuwa rais sasa miaka 4, na mimi najua nyinyi pia mnajua amekuja hapa Western kwetu kwa miaka 4 mara mingi kuliko Rais Uhuru na Rais Kibaki for 20 years. Uhuru mlimuona mara ngapi hapa? Pengine safari moja. Na Rais Ruto hakuji hapa kukunywa pombe, anakuja hapa kimaendeleo, anakuja kujenga makanisa, anakuja kujenga masoko. Hapa Mbale tumejenga affordable housing. Kila wakati akija hapa, hata tumeleta hapa Labor Day hapa Vihiga. Barabara amezindua zinaendelea, shule zetu zinainuka. Kwa hivyo tunakuja hapa kuwakumbusha ile kazi ameanza, ile kazi anasukuma, tusiache ikatie njiani, kwa sababu tukitaka nchi iendelee mpaka tufike Singapore, we must have consistent, persistent, continued development without interruption. Na hiyo ndiyo itasaidia nchi yetu. Ndiyo tunawaambia ndugu zetu, Hapa mlimani kwa kina Faruku tumewaambia sisi lazima tuungane, tuwe kitu kimoja. Ikifika 2027 wale wanataka kujitenga ni hiari yao. Sisi tunajua safari yetu, tunajua ya kwamba njia yetu rahisi ya kufikia uongozi wa nchi ni kutembea na William Ruto akifika 2027 akimaliza, na sisi pia tuko hapo. Na silaha ya siasa sio kusema wewe unaweza, wewe unatosha na huna kadi ya kura. Lazima kila mmoja wetu awe na kipande, ajiandikishe kupiga kura. Rais amesema katika nchi yetu kutoka kule kwa Wasomali mpaka huku kwetu, ukitaka kipande hata ukiwa ulichelewa huko miaka 60 unapewa bila malipo, bila masharti. Kila mtu ajitahidi achukue kipande yake. Tukishachukua kipande tujiandikishe kupiga kura. Hapa hapa Vihiga kwetu hapa tuna wananchi ndugu zetu zaidi ya 200,000 muna kipande na hamjajiandikisha kupiga kura. Mimi nawaomba leo, kama mtoto yenu, kama baba yenu, kama ndugu yenu, kama una kipande tafadhali enda ujiandikishe, ndio uwe na uwezo kubadilisha au kuendesha uongozi ya nchi. Wazungu wanasema bad leaders are elected by good people who don't go to vote. Wewe ni mzuri, unaangalia tu, unasema huyu amepita tayari, Weta akija hapa, wewe wabira khale. Mwingine anakuja, ewe wacha khale. Mwingine anakuja, ewe wengene. Mwingine anakuja, eya sinakumalira khale. Yote ni porojo tu. Lazima tuchanuke, tusimame pamoja. Na wanaboda, nyinyi ndio tunategemea. You have revolutionized rural transport. Nyinyi mnafika pale magari haifiki. Nyinyi ndio rural ambulance. Siku ya kura, nyinyi ndio mnaenda mnachukua mama kwa boma, mnapeleka anapiga kura. Ndio tunataka nyinyi muwe jeshi letu la ukombozi la kutembea na kubadilisha vile tunapiga kura. Na waomba nyinyi leo tukimaliza hii mchango, kwa sababu nyinyi ndio mnabeba watu kila mahali. Mama akipanda pikipiki yako, kwanza unamuuliza, mama wewe una kipande? Mama wewe umejiandikisha kupiga kura? Na utapigia Ruto kura? Basi, saa zingine akisema hiyo yote ni affirmative, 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 unamsema mwambie leo the ride is on the house. Nimekubeba. Kwa hivyo hiyo kazi ndio lazima tufanye. Na mimi nataka kuwarai vijana wetu, msitumiwe na wanasiasa kugombana. Kuna mtu anaweza kuja hapa na kuambia enda piga mtu fulani, mwambie leta mtoto yako nianze na yeye, ndiye niende nipige mtoto wa mwingine, kwa sababu tunataka kila mtu aheshimike. Wale wa ndugu zetu, tulikuwa na mtu mmoja alikuwa vice president, akatolewa na bunge, akakuja hapa Western akatuambia nyinyi shares yenu ni kidogo kwa hii serikali, hatutaki watu wa kabila katika Kenya hii. Leo nikija hapa kwa sababu naenda kwingine, ni kuwaomba nyinyi akina mama, bamai khulakenda fwesi, khulakenda fwesi, mulasapota William Ruto? Mbona kwa two term, two term, two term, two term. Nilipomwambia rais nakuja hapa, pia akasema kama ni Charles Gimose amefanya hii mpango, yeye pia atawachangia ili muweze kusonga mbele. Amenipa mchango yake, mnaupokea? Na nikirudi nimwambie nini? Nimwambie nini? Hebu nione two term ya Rais Ruto, two term, two term, two term. Kwa hivyo mchango ya rais wetu kwa nyinyi boda leo kusupport ndugu yangu, shemeji yangu Charles Gumini Gimose, mbunge wenu, mtamrudisha bunge? Hebu nione wale wa